Bwana, mambo vipi mwanamichezo, popote pale ulipo, hii ni Off Pitch TV. Subscribe, like, share, comment ili uyapate yale mengi ya kimichezo. Maswali yamekuwa mengi sana, watu wanajiuliza, je, ni nini ambacho kimetokea? Mbona kama hatuelewi hivi? Kuna mtafaruku gani? Kwani kimetokea nini kati ya Ahmed Ally pamoja na Farhan Kiham? Sasa twende sambamba ni kujuza kile ambacho kimejili huko mitandaoni. Baada ya mchambuzi na shabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Farhan Kiham kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaomba viongozi wa Simba kumsajili Faisal Salum Feitoto, hata kama itawalazimu mashabiki kuchanga, basi wawape taarifa ili waweze kuinasa saini ya mchezaji huyo. Baada ya kuandika ujumbe huo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally alikuja kwa posti ya Farhani na kushusha ujumbe huo. Alisema hivi: unachokifanya ni kuwagombanisha wanasimba na viongozi wao ili baadaye waonekane wameshindwa kumsajili Faisal na walikataa kuchangisha. Lakini kama haitoshi, hii ajenda umeanzisha kwa maksudi ili kuvuruga utulivu wa wanasimba na kuwafanya wanasimba waache kufikiria kuhusu usajili wao mzuri uliofanyika, waanze kumfikiria Faisal. Tumefanya usajili mzuri sana, lakini kwa maksudi unaleta ajenda za Faisal ili wanasimba wahamishe fikra kwa wachezaji wao wapya ambao wamesajiliwa. Lakini Farhani naye alirudi na kumjibu Ahmed kwa kuandika, kutoa maoni ni kugombanisha viongozi na mashabiki. Da aise, basi freshi au klabu hii hahitaji maoni. Hivi ndivyo ambavyo ilitokea bwana huko mitandaoni baada ya Farhani yeye kutoa mtazamo wake kuhusiana na jinsi gani wao wanaweza kafanya ili pengine mashabiki wasahau kuhusiana na Clatous Chota Chama, akaona ni wakati wa kumsajili Faisal Salum Feitoto. Lakini kile ambacho yeye alikiandika, pengine labda afisa habari ama meneja habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally huenda alikipokea tofauti, lakini yeye pia anasema nyuma ya hilo pia kuna ajenda ambazo zimeanzishwa. Sasa unaweza ukajiuliza ni ajenda gani hizo? Ni kuwagombanisha viongozi na mashabiki ili waonekane kama wameshindwa kumsajili, ili uongozi huu uonekane si bora. Lakini unaweza ukajiuliza maswali mengi sana, hii inatokana na nini? Mbona Farhani alikuwa akisifia kila usajili ambao unafanyika? Lakini swali jingine ambao unaweza kujiuliza, je, huyu ambaye yupo nyuma ya hili ni nani na kusudi lake ni nini? Na je, ni rahisi hivyo kwa mtu kama Farhani kuweza kutumika? Ama labda nikusomee kile ambacho alikiandika Farhani. Yeye amesema hivi: viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa heshima na tahadhima, kwa Faisal Salum anahitajika na yupo kwenye mipango mikubwa ya klabu, ila tatizo bado ni fedha. Inahitajika kukamilisha dili hilo kwa kiasi cha bilioni 1.3. Basi kuna namna ya kufanya, kama ushauri wangu. Sio dhambi duniani klabu kufanya pia kama harambee. Wekeni namba hewani za mashabiki na wanachama kuchangia ili dili likamilike. Tunafahamu timu haidahili wanachama wapya, hivyo mnazidiwa nguvu, basi tumieni hata mfumo wa kuchangisha ili fedha ipatikane. Hata milioni 500 kutoka kwa mashabiki inawezekana. Wadhamini hawa waliopo, kuna namna tunaweza tukafanya, sio lazima tuchukue mikataba ya cash direct, ila tuwape hii operation wachangishe sehemu ya mzigo ili kukamilisha dili hilo. Kuna klabu X ili star wao yule asalie kama kampuni moja wapo, mdhamini ametoa sehemu ya mzigo. Tuwe na bargain power wazee wangu. Kampuni hizi zinataka proposal tu. Mo Dewji anafanya makubwa sana na anapambana sana, ila timu sio yeye peke yake. Mfano Klabu X inatumia sana watu wake mashuhuri na wenye nguvu kufanya fujo kwenye usajili. Hawajamwachia mgongo peke yake mdhamini. Sasa sisi tunafeli wapi? Wakwetu wapo wapi? Na pesa wanazo pia.
Ni wakati huu wa kuunganisha nguvu ku approach na wao wasaidie, sio kukosoa tu wanasubiri sio wanasubiri tu kukosoa. Tunaweza kuwapa upfront ya pesa hawa Azam na kulipa kwa mkupuo. Hilo nalo linawezekana kwa kuwa inakubalika pia kimpira, na tukienda tofauti kuwe na kifungu cha automatic termination. Naamini tunaweza kwenye hizo pesa zinazohitajika, maana ni ukweli kuwa tunahitaji sana miguu ya Feisal Salum ndani ya Simba. Nyinyi mmepambana sana na tumeona, basi na sisi mashabiki tupeni nafasi kuchangia sehemu ya ujenzi wa hii klabu, maana kadi ya wanachama hatuna, tumekosa haki ya msingi. Basi hata hili haki yetu kuwe tuwe tunajivunia tumemsajili Feisal Salum Fei Toto. Jasho letu lisishindikane wakubwa, dogo ni future kwa baadaye. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa, yeye aliandika hivyo, Ahmed Ally akaja akamjibu hivyo. Je, nini ambacho kitaendelea? Salia hapo Off Pitch TV, tutakujuza kile ambacho kinaendelea. Mimi ni The Voice of Miracles.